Shoga yangu, kwa mfano leo hii akatokea uko na boyfriend, kitu gani ambacho akikufanyia hutoka usahau?
Mimi? Hey, uongo. Bora nichitiwe shoga yangu.
Aha.
Yaani mimi kwa upande wangu ni bora anichiti.
Mm.
Yaani tena akinichiti,
Mm.
sina habari. Sina habari.
Aha.
Lakini uongo, alafu nije nigundue.
Mhm. Mhm.
Shubutu yake.
Eh.
Na mimi mtu akinifanyia, kwa sababu ndio kitu ambacho nakizingatia kuliko.
Mm.
Kwa mtu akinifanyia uongo actually lazima lazima tu nitagundua.
Mhm. Mhm.
Maana mimi kwenye mahusiano nitakacho concentrate sana ni kuzingatia tu nisije nikadanganywa.
Mhm. Wewe udanganyi?
Ah, mimi hata kama nitadanganya sio kikubwa.
Kwa hiyo utadanganya lakini sio kikubwa.
Nitadanganya tu. Sio, unajua kuna ile mtu anakudanganya kwamba labda mimi ni mwalimu, nafanya kazi benki, sijui kitu gani, au akamwambia mimi sina mke, sijui nini, sijui nini.
Mhm.
Alafu baadaye wewe unakuja kugundua kumbe ni mtu na mke wake, au labda anakudanganya labda kitu mimi ni askari upelelezi.
Alafu sio ili tu utishike.
Alafu sio ili tu sasa hivi wewe unajua kwenye mahusiano inabidi tu muaminiane. Sasa msipoaminiana si maana yake mtadanganyana kila siku.
Ehe. Kila siku.
Mtu atakwambia, "Oh, mimi nimepigiwa simu usiku nikapewa habari zako zote, sijui kitu gani, sijui kitu." Ya nini?
Si ndio hapo?
Wewe sema tu ukweli bwana, mimi kutokana na nilivyo na wivu kuliko.
Mm.
Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikakaa hivi nasikia ule wasiwasi nasema ah, ngoja niende Rehema alipo. Nikakaa sehemu tu nikaangalia yupo sehemu fulani, yupo safe, hafanyi vitu vya ovyo sijui nini, nikaridhika, umeona?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kuliko mimi nakaa hivi namuona yule anapita, alafu baadaye naambia
Yule anapita. Unamuuliza, unakuwa unamuuliza, bwana wewe ulikuja sehemu fulani?
ulikuwa wapi? Eh,
Sijakanyaga kwanza, kuanzia leo sijaonekana sehemu hii kabisa, na sina mazoea nayo.
tena hiyo sehemu waga sina mazoea nayo. Alafu ukizingatia wewe ile sehemu ushamuona, utajisikiaje? Yani ile kibinadamu tu.
Kweli tauma
Unajua kwa sababu mimi unapoingia kwenye mahusiano swala la kuchitiwa unaliwaza.
hamno.
Yaani lazima tu utaliwaza kwamba hapa ipo siku tu.
Unawaza
Ipo siku tu, umeona?
shoga yangu, na wewe ulivyo na wivu utanyonga.
Ehe. We, ndio maana sitaki mahusiano sasa hivi. Mpaka nikipata hela hivi nikiachwa niende nikanunue koka ninywe. Si unacho una hata mia shoga yangu.
Shoga yangu. Sasa ndo hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo mwenzangu, mimi sitaki kuongopewa kabisa. Yaani bora mtu hata aniambie tu ukweli kwamba mimi yani hata sita mind.
Eh.
Mimi na hasira ndio za karibu, lakini mtu akishaniambia ukweli kwamba leo nilikuja sehemu fulani, nilivyokuja sehemu fulani, kaka zangu nilivyokaa nikafanya hivi nikawa nakuona.
Uh-huh. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Hapo hata kama mimi nilikuwa nimemwona, nitakuwa tu na amani kwamba hata kama amekuja kunifuatilia sio mbaya, mimi sio mpenzi wake.
Eh.
Kwani mimi si mpenzi wake aje afuatilie. Lakini mtu akwambia umekuja sehemu fulani?
Hapana.
Hapana.
Tena nakukana kwa herufi kubwa.
Wallahi shingo ibinuke.
Na dua zote anazitoa.
Sijali. Anazitoa. Umeona?
Viapo vyote na viapa. Tena
Alafu ukizingatia umemwona.
umemwona.
Alafu mwisho wa siku anakuja kukuhadisia ni kweli bwana nilikuja. Ni kweli hiyo inaniuma.
Nilikuja. Lakini baada ya kufanyaje?
Yaani mimi siwezi.
Ya kugomba, ya kuongea.
Na hapo mshagombana, kama ni minuno mshanuniana, kama yaani ndio hivyo tu shoga yangu.
Alafu mwisho ndo anakuambia bwana nilifanya hivi na hivi.
Wewe una mahusiano?
Acha tu. Ninayo.
Kwa hiyo wewe kosa gani ambalo labda ndo litakuuzi au ndo huwezi ukamsamehe kabisa na mtaachana?
Ni uaminifu.
Asipokuamini tu.
Yaani asiponiamini, maana mimi nachukia mtu.
Anakaa na wasiwasi.
Ehe. Namchukia mtu.
Anampigia rafiki yako, rafiki yako yupoje? Hivi kwa akili zako mtu anaweza akamsaliti rafiki yake?
Si ndio hapo? So hivyo, ana kazi, niko naye kwenye mahusiano lakini ana kazi kila saa simu kwa best friend yake eti maana leo kaenda wapi na wapi? Maana leo eti anafanya nini?
Ehe.
Eti leo ameenda wapi? Haniamini mimi nimemwambia nimeenda sehemu fulani lakini haniamini. Yaani anakuwa kama vile anafukunywa fukunywa, anataka kupeleleza peleleza.
Hakuamini. Fukunyua, fukunyua. Anaweza hata sasa hapo sasa ndio hiyo mada uongo inakuja.
Ndio ile uongo unakuja.
Maana lazima atatumia uongo kwamba unajua bwana mimi sisi kwenye ukoo wetu, karia zetu huaga tuna tabia sana yani ya kufuatilia fuatilia watu, yani huaga yani tuna ile kusema kwamba sijui kitu gani.
Hazifanyi hivi. Mhm.
Alafu sasa ukienda kuangalia, kwa sababu ukiachana na akili za kuzaliwa, zile za chekechea tu zinafafanua nini?
Mhm. Mhm.
Uongo.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo ukiachana na zote, ile tu itafanyaje? Itakujulisha.
Kwa hiyo mimi kwangu ndo hicho. Mimi nachukia mtu sana asiponiamini, afu ilhali mimi nimemwamini, yani tena nimemwamini kwa asilimia kubwa. Mimi naweza mkaja hapo
Kiasi kwamba ukiambiwa anatoka na dadako huamini.
siamini, yani nakuamini, yani nakupa moyo, yani mimi nikikupa moyo wote wote shoga wangu.
Unauzamisha.
Yani nauzamisha shwa.
Hiyo mbaya shoga yangu.
Ni mbaya lakini ndo nilivyo.
Wewe unabakisha kiingilio. Hasa ukiachana na hivyo, kuna wale wa baba ving'ang'a shoga yangu.
Lakini ndo ninauzamisha hivyo hivyo. Mhm.
Ving'ang'a!
Unakuta sasa hawa Baba
Ushamwambia kwamba sikupendi na mpenzi wangu,
na humtaki baba atakuletea asubuhi, atalazima hakikisha umekunywa chai mchana umekula, kodi lazima kuuliza unaingiza shilingi ngapi, kiasi fulani, unafanya hivi nini nini, afu ukimwangalia unasema huyu baba nitamuhimili mimi,
na najua tu utakataa. Baba yako sasa sijui ndo anakuwa baba mshangazi,
babako babu sijui sasa ndo anakuaje. Kwa hiyo unakuwa unasema mimi ilinitokea shoga yangu, baba walikuwa kama watatu, nikiangalia huku pembeni na ka boyfriend kamchongo kamchongo.
sijui anakuwa anko, mi sijui kwa sababu Kamchongo kale ka classmate sasa.
Unajua saa ingine na hawa baba unakuta mtu anafanya yani kwa jinsi anavyokuja, akija na zile hela zake, mama kama una tamaa
We
unazama shwa.
we, yani unadumbukia shwa,
Yani kwa hiyo zile tamaa ndugu zangu na tuziache.
yani ndo yale kama huna malengo yani na kile ambacho unataka kukifanya.
Ehe, umekaa. Kwa hiyo tunakaa tunasema kwani hapa imekuwaje? Kwani hizi tamaa vipi? Kwa hiyo unakuta sasa wale mababa matatu sasa. Huyu asubuhi anakuja tu anagonga kwa kwa, akiona sifungui anampigia rafiki yangu simu, anambia njoo nichukulie vitu mwana. Unasema he, mimi sijamtuma. Anambia shoga, tumia kwanza. Lakini unakuta saa ingine hawa wanatakiwa wafundishwe adabu. Umemkataa, umeshamwambia ukweli wako.
Ehe.
Mama akikupa kitu chukua, pokea, weka ndani, ingiza kila kitu. Akikulipia kodi, mama pokea kodi, fanya kila kitu.
Pokea.
Maana adabu hawana, unatakiwa umfundishe.
Matumizi mabaya ya mali.
Kwa mfano yeye hajui kutumia hizo hela zake, unazitumia vizuri.
Mimi ninachojiuliza, kwa nini hawa baba sasa hivi wanakuwa ving'ang'a, halafu wanatumia ule udhaifu wa wadada kuweza yani kuwaingilia kimahusiano.
Wa wadada.
Unakuta mtu labda bosi wako, au unakuta labda mtu unakuta yani mtu ambaye ni wa karibu yako, labda tuseme kwa upande labda ehe, yani ule mtu ambaye umemwamini tu moja kwa moja, umeona?
Unakuta ni ule mtu kwa mfano umemzoea na umemwamini kiasi kwamba yani umemchukulia yani huyu hawezi akanifanya chochote, unamheshimu kwa jinsi unavyomheshimu,
Chochote. Ehe, sasa unavyomheshimu mwenzako anajua labda unampenda, umeona?
unampenda. Alafu yeye akija sasa, yani anakuweka kwenye sekta ambayo huwezi ukakataa, huwezi ukakubali.
Akija sasa yani jamani, hao watu kama hao kwa kweli Mwenyezi Mungu sijui uwaandalie mbingu tu, uwatangulize, kwa sababu wanatusumbua
Wana mbingu yao. Wana mbingu yao. Mara unakuta baba king'ang'a hapo, mara unakaa unasema hapa hivi nikikataa, tuseme ni kazini, nikikataa kazi sina, nikikubali kazi sina, sijui anajaribu, sijui ni kweli, sijui ni uongo.
na anakuwa ving'ang'a. Kazi sina kazi. Ukikubali ndo wale unadhalilika, maana umati wote utajua, he, mwana anatoka na bosi sijui kitu gani, alafu unakuta amekutongoza tu kistaarabu, na kwa ustaarabu wako tu ukaambia kwamba mimi bwana nina mpenzi wangu.
Unaona bosi tena ni baba, ana mke wake, ana watoto,
Ah, basi kama una mpenzi poa, hamna shida, kesho na kesho kutwa huyo.
vitimbwi.
Kwa hiyo pale unapoishi sijui kitu gani unamkatia unamkatia unamkatia, lakini anazidi yani kukufa, yani azifu I don't care na kile unachokizungumza, yani kwamba unazungumza sasa upumbavu.
Unachozungumza
Hasa ukiangalia nili baba kulichamba sasa
kulichamba, unakuwa unasema
yule unamchapa naanzia wapi? Si mtu mzima yule
siwezi kugombana naye yule mtu mzima. Yaani unajua unamwangalia mtu sio rika lako, ndio amenifanyia hivi, lakini nimletee mdomo?
tu. Ehe, maana mtu likubwa
Ndio amenifanyia kitu kibaya, lakini sasa nikamletea mdomo yule tayari, acha nimpe heshima yake.
afu
Hata kama amenifanyia ubaya, acha nimpe heshima yake.
sasa hapo ndo maana unakuta mtu kaolewa na heshima
Lakini leo unamfanyia heshima, alafu anaendelea kufanya maududu yake.
maudugu yake nachambua nafanyaje? Ndio maana hapo unakuta zile ndoa ambazo mtu kaolewa tu hajapenda.
Unamwambia tu ukweli, ndugu yangu, ni moja mbili tatu.
Ehe.
Sema kitu kingine, ngoja nikwambie besti. Kuna ile unakuta mtu kwa mfano si kama hivyo, ameambiwa kitu kwa sababu anamuona ni mkubwa, ni mtu mzima, anamheshimu, anaogopa kumwambia, akiogopa labda atafukuzwa kazi. Sijui kama kuna vitu alikuwa anapokea kutoka kwa huyo mbaba, ataacha kuvipokea. Ndugu, mimi nakwambia ropoka ukweli wako, sema kila kitu.
Wewe bora tu uongee, hata kama ni mtu mzima, sio kwamba watu wazima ndio hawaruhusiwi kutongoza au hawaruhusiwi kutafuta wanawake ambao, unajua sasa hivi watu wengi wanataka wanawake ambao wameelimika, wanataka watoto wadogo ambao anaweza akambadilisha kwamba unatakiwa ufanye hiki ufanye hiki na akakusikiliza, umeona? Sasa mfuate tu kiustaarabu, akikukubalia, akisharidhia na moyo wake, mchukue. Sio mwenzako tena ashakataa, wewe ni uking'ang'a uking'ang'a, ndio mwisho wa siku anaenda akakwendea hata kwa mganga.
Unamlazimisha uking'ang'a uking'ang'a.
Mwisho wa siku ndio unakuta yule mdada watu kashakubali, kaolewa ndoa ambayo hata yani kaolewa tu kwa sababu tu kuna shida fulani hivi alimsaidia, kuna namna tu aliapishwa,
Yaani yule ameolewa tu kwa sababu kwanza anasema ngoja niolewe. Maana saa nyingine kuna ile mitego mtu anaingizwa anasema kwa jinsi hapa alivyonifanyia mimi siwezi nikamwacha.
siwezi nikamwacha. Mtu anaweza kufanyia kitu kikubwa, yaani ni mradi tu.
Kikubwa.
Shoga yangu mimi sichomoki, Hata unifanyie kitu gani?
Mimi sichomoki.
Ah, kama mwenzangu msimamo wako ndio cha muhimu. Maana usipokuwa huna msimamo, leo utatoka na baba huyu, leo utatoka na mtu huyu, leo utatoka na mtu huyu.
Kikubwa
Yaani ni mimi.
ukiachana na hivyo.
Alafu mimi hata mtu atoke na mimi hivyo, kunibadilisha itakuwa ni ngumu.
Ha, no.
Kama mimi nimezoea kuvaa shungi mpaka chini, sahau suala la kunibadilisha, sijui nivae vimini, sijui nivae bikini, sijui nivae kitu gani. Jamani, ni bora, unajua ni bora mtu kama una lifestyle yako ukae nayo tu ile ile. Na mtu baadaye, yani mwisho atakubadilisha, atakubadilisha, atashindwa. Mwisho wa siku ataanza kujibadilisha yeye. Kuliko amekwambia, ah, unajua ukivaa manguo hayo bwana upendezi. Umeona? Wewe vaa zako hivi bikini sijui ni unapendeza.
Vaa kichupi.
Hamna shida. Unavaa. Kesho na kesho kutwa si ndo anazidi kukuona zoba.
Zoba.
Tunajizalilisha wanawake.
Nishike mkono nikubusu.
Habari.
Nzuri mama yangu, mambo?
Poa, mzima?
Mzima za wewe?
Nzuri.
Ehe, ikawaje shoga yangu? Naona leo umeamua kunileta Kendwa Rocks.
Yeah, kwa siku ya leo tumetembelea Kendwa Rocks. Tumeona hiyo ndio sehemu yetu ya leo ya holiday na labda tutaweza kushare na wenzetu nao ambao labda bado hawajaweza kufika Kendwa Rocks, tuweze kuambia papoje, panaonekanaje, mazingira yapo vipi, kwa sababu sisi tayari tushakuja kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni jioni.
Jioni.
Yeah.
Tumeshinda hapa.
Tumeshinda hapa, kwa hiyo tushaangalia mazingira yapoje, yani mazingira ya beach na mazingira yote ya kwenda ya Kendwa Rocks yapoje, mambo ya msosi yapoje.
Mazuri. Tumekula hapa hapa. Mazuri shoga yangu.
Kwa hiyo tutaweza kushare na wenzetu na kuambia mambo mengi kuhusiana na Kendwa Rocks. Kwa upande wako unaponaje Kendwa Rocks?
Kwanza kabisa Kendwa ni pazuri. Kwanza tunapokelewa kule getini. Maana nilijua tulipopokelewa pale nikajua ni sehemu unaingia toto umefika.
Labda unaingia tu kama sehemu zile nyingine.
Ehe, unaingia toto umefika. Mama tukaingia tukashuka, hao na shangaa tu nashangaa tu. Shangaa vitu, maliza. Mwisho wa siku kuja niangalie mapuli, kuna puli za mtu mzima, kuna puli ya mtoto. Kama wewe mtu mzima hujui kuogelea kama mimi hapa.
Kuna za watoto pia, kuna za kufanyia. Ya mtoto ndio hiyo hiyo ambao kama hujui kuogelea unaweza ukafanya training na unaweza ukajifunza mambo mengi.
Ukafanya training.
Lakini pia tusisahau zipo sehemu za kuresti, sehemu za ambazo ni kama sehemu za stripping.
Si unasikia makelele? Vijana wale wanaburudisha, wanafanya michezo mbalimbali. Hiyo michezo unaionaje?
Michezo ni mizuri kwa sababu nilivyopendea hili eneo, yani kuanzia ule muda wa asubuhi ambao sisi tumekuja mpaka sasa tayari vishakuja kama vikosi vitano kama sikosei. Hiyo yote ni kuweza kuburudisha na kufanya watu ambao wapo kwenye hili eneo wasiwe bored na kila mtu yani ujisikie kwamba una furaha na ujisikie kwamba upo sehemu ambayo ya amani na utulivu.
Bored.
Lakini pia ulinzi wake uliopo sio mbaya. Yeah, ni ulinzi mzuri na tumeona kwamba kuna hivi vidude hapa, vikaratasi vimetolewa.
Hivi
Hiyo yote ni kuweza kuhakikisha ulinzi na usalama, kwa sababu kama umekaa pale na huna hiki kidude, it means kwamba wewe haufai kukaa pale. Pengine unafaa, lakini sasa ndo kwa siku hiyo mpaka ulipie ndo ukae hapa.
mpaka palipiwe.
Na tunaona sehemu za kulala zile ni nzuri, sehemu za kukaa kwenye kivuli,
Ehe. Kuna zile madude ya kufly huko. Una fly zako kilomita 1 uko angani.
Sehemu yeah. Vivuli kama vile sehemu nzuri kwa upande wa bichi. Kuna sehemu ambazo zimejengwa yani special. Kuna kivuli maalum, unaenda zako unakaa, ulinzi wa hali ya juu.
Kuna ulinzi wa kutosha.
Lakini maeneo ya beach kama hivi inakuwa ni maeneo ambayo yameshine, yani maeneo ambayo ni mazuri. Sehemu za kula ni sehemu ambazo ni nzuri, bila kusahau sehemu za kwenye swimming pool ni nzuri. Yani mazingira kwa ujumla yanakuwa ni mazuri. Entertainment kama hivyo.
Na hapa ndo ile sehemu ya full moon party.
Yeah.
Nilikuwa naionaga tu nikiingia tu online mtandaoni full moon party.
Full moon party inapatikana. Yeah, watu tulikuwa tunaiona tu kwenye mitandao.
Lakini nilikuwa sina interest nayo.
Yeah, hapa ni sehemu nzuri sana. Lakini hata ukiangalia kwenye mazingira ya toilet zao, kwa sababu sisi tumekagua kila kona, toilet ni safi na zina muonekano mzuri.
Ni safi. Ni nzuri.
Yaani hapo ukiambiwa kwamba hapa ndo girls toilet, panajulikana kwamba hapa ni girls toilet.
Huamini.
Kwa sababu mazingira yamekaa yani kama mazingira tu ya nyumbani, yani unajisikia upo free, hata kama umetoa hela zako bwana, unajiona kwamba hela yangu inatumika vizuri.
Unaiona hapa inatumika. Ukiachana hivyo vyakula vya hapa, kuna chakula cha kila aina.
Chakula cha kila aina kinapatikana Kendwa Rocks. Kwa sisi binafsi tumeweza kuenjoy kwa kila kitu ambacho tumekutana nacho, na tunatamani siku moja pengine Kwa namna moja ama nyingine tuweze kurudi na
Tutafanya mengi zaidi.
Tufanye mengi zaidi na tuweze kuenjoy vingi zaidi tulivyokutana navyo hapa.
Siku ingine tukija tutafly kule vile juu angani.
Yeah, kuna kites za kufly pia, za kuruka juu huko angani na kwa
Tuwaonyeshe. Za kuruka. Tutakuja tutapaa nalo, tutawaonyesha.
Mambo ni mazuri sana Kendwa Rocks. Kwa hiyo jamani,
Maana kilomita 1 kwenda angani sio mchezo, shoga yangu.
sio mchezo, sio mchezo. Kwa mimi nahisi watu tuweze kujoin pamoja. Watu kama unatafuta sehemu ya kurest, labda sehemu yako ya kwenda holiday, unaweza ukaenda. Mimi na partner yangu hapa tumeweza kuja
Tumekuja zetu
na tumeona hali halisi ilivyokuwa na tumeweza pia kuenjoy mazingira ya beach kama hivi. Yeah, tumetembea sehemu kama hizi na tumeenjoy, tumejisikia kama siku yetu imeisha vizuri. Yaani naweza nikasema miongoni mwa siku ambazo zilikuwa ni siku nzuri kwenye maisha yetu, hii nayo imo.
Ino imo na ni nzuri.
Na ni nzuri pia.
Tuwaambieni jamani, unaweza ukaja ukaonja maji ya bahari. Ngoja niwasaidie kuonja wasikilizaji na watazamaji.
Ni mazuri sana.
Kwani ukionja kuna shida gani? Yana chumvi jamani.
Maji mazuri sana.
Yana chumvi. Hapa tumeenjoy shoga yangu, na sasa hivi ndo tunaondoka. Hao tunaiaga Kendwa Full Moon Party. Unajua hii sehemu niliambiwa na nani? Na Brayo.
Na sasa ndo tunaondoka jamani, bye bye Kendwa Rocks. Tunawish kurudi tena wakati mwingine na tumeenjoy.
Wakati mwingine. Jamani, jamani kuzuri. Chekeni mazingira kule vile.
Tunatamani one day turudi tena kwa sababu mazingira ni mazuri. Siku yetu ilikuwa nzuri sana.
Chekeni kule vile. Kuliko kule shoga yangu.
Tuko kwa kule.
Unasema unaogelea.
Kwa hiyo tumepata wasaa wa kuenjoy.
Ndo tunaondoka.
Mi natamani na watu wengine waje wapaone.
Hebu tuangalie maua hapa hivi yanafananiaje
Tunaona mandhari ya maua yenyewe ilivyo nzuri, inaonekana nzuri sana, bustani zake ni nzuri.
ilivyo. No. Na haya maua natafutaga. Unaona huu mti? Natamani kukuonyesha ila siufahamu jina. Na ili hapa hivi.
Okay, alhamdulillah, finally we made it
Now, here go.
back to home.
Next time. Ile bango karibu Nungwi.
Bye bye Kendwa Rocks.
Bye, Kendwa Rocks. We meet you again the next time.
See you next time. Wow.
Sasa hivi ndo tunaondoka hapa.
Yeah, it was a nice place.
Tunatoka hapa, ni getini. Pale vile sijui ni wapi. Huku hivi tuna river river. Tuna rivers. Hapa tunaunga foleni na wenzetu. Sema hata sio wengi, mmoja tu. Yule ndo mlinzi, wako wengi.
Jamani, tunatamani tena kurudi wakati mwingine kwa sababu ilikuwa ni sehemu nzuri. Bye dada.
Bye. Haya, tunaenda sasa.
Oh my God.
Kwa heri. Kendwa Rocks, tutaonana wakati mwingine Mungu akijalia.
Kwaheri. Wakati mwingine. Mwanaidi, tuendelee kuzungumzia kuhusiana na Nungwi kwa ujumla.
Insha Allah. Nungwi,
Unahisi kwamba hoteli zote za Nungwi zipo kama Kendwa Rocks au pengine labda hata kama zinatofautiana utofauti wao labda ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari ushatembelea hoteli kama tatu. Unazionaje hoteli za huko?
mi kwa nilizoenda, Kendwa bwana ni nzuri.
Yaani kwenye hoteli nzuri na yenyewe ipo 5 star,
Nimeipenda. Ipo. Sijui ndo 5 star ama lakini ipo.
lakini kwenye uzuri na yenyewe imo. Yaani mpaka sasa hivi kwenye hizo tulizoenda zote na yenyewe ni nzuri, pazuri, yani
Jamani, huku ni pakubwa. Pakubwa panavutia.
panaiwakilisha vizuri Nungwi.
Yaani pana kila sehemu, ukitaka huku unaenda, ukitaka chakula unaenda, ukitaka kuoga unaenda baharini, ukitaka uende kwenye pool unaenda.
Kila huduma unaitaka unaipata tena on time.
Ukiachana sasa na hivyo, kuna hivi vilima kama hicho unakipanda.
Kama hicho
Sema ni kizuri. Unakipanda shwa, umemaliza kazi.
Kwa hiyo jamani, Nungwi ni pazuri na for sure tumeweza kuenjoy, tumetumia muda wetu mzuri, hatujajutia holiday hii. Tunatamani siku nyingine tena tuje.
Na tutakuja tena inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yaani tunatamani muda ambao tumeuweka kukaa huku basi usiishe. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Allah, one day is yes.
Na nyie mkipata mahela mkijikusanya kusanya mje jamani.
Na mtualike.
Mtualike na sisi tuje. Tunapenda safari si? Ai, hatuwezi tuka Bali kuachwa nyuma. Ukituambia twende, sie tunaenda, wala hatujui kukataa. Mungu anavyotupenda, atupe nini sie?